Poa, mambo.
Mambo vipi?
Poa, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Poa.
Niko safi.
Mbona umekuwa kinyonge nyonge?
Sio unyonge, subau wela.
Umetoka dakika 90 mmeshikia mioyo mashabiki wa Simba.
Hakuna. Mimi napata pointi 3, goli moja pointi 3, naongoza kundi mimi. Sio magoli mengi ya nini? Ukiwa nyumbani nafasi michuano kimataifa, ukipata nafasi moja inabidi utumie.
Kwani ulikuwa unataka kushika goli nyingi?
Nilikwambia hivi, inatoka nafasi moja tukaitumia, zingine hazijatokea. Ndio maana nikapata nafasi moja nikaitumia ya penalty. Kapiga chezi ya ua, kaiba pointi 3.
Steven Desse Mukwala, mashabiki mlikuwa mkimlalamikia jukwaani kule. Shida nini?
Hakuna mshabiki anayemlalamikia.
Kelele zilikuwa nyingi.
Hakuna, hamna. Ni watu wasioja mpira tu bwana. Ni maneno ya watu tu. Mukwala akacheza vizuri sana Mukwala. Sababu mechi ya leo pona attention. Wale Bravo haijui Simba, haijui uwanja wa Mkapa. Ndio maana Simba kamheshimu Bravo. Ndio maana mechi ilikuwa ngumu sana.
Kwani Bravo haijui uwanja Mkapa wakati alikuja?
Haujui. Haujui mechi yake kacheza Chamazi.
Alipokuja na Coast kwani hakutembelea huku?
Nimekwambia hivi, mechi yake kacheza uwanja wa Chamazi, sio kwa Mkapa.
Lakini hakuja kutembelea tembelea huku.
Hakuna, hamna, hakuna. Yeye hajui uwanja wa Mkapa, haijui Simba. Ndio mara ya kwanza, ndio mechi ilikuwa ngumu sana.
Kwa matokeo haya sasa uliyopata wewe ya goli moja, bado una mechi 5 ambao mechi nyingine unaenda kukutana na Mwarabu. Una Waarabu wawili katika kundi lako, unahisi unaweza ukatoboa?
Sawa. Mimi sio mgeni wa Arabu mimi. Mimi ndio mgeni wa Barcelona, Madrid, akiwa Arabu Afrika tu. Mimi nishafunga sana. Mimi sio mgeni wa Arabu. Ailale kama bingwa mtetezi anamjua Simba nani. Ndio maana Simba haogopi Arabu. Simba Arabu haogopi.
Lakini sio Simba hii ambayo umefanya mabadiliko msimu huu.
Nimekwambia hivi.
Wachezaji wengi wapya na vijana.
Nimekwambia hivi msimu huu na pointi 28 na leo nimepata pointi 3, goli moja pointi 3, naongoza kundi mimi. Baba wengine wafuate nyuma, mimi naongoza kundi. Mimi bado niko vizuri na wastani. Ukiwa hai michuano ya kimataifa, ukiwa nyumbani, ukipata nafasi bidi utumie.
Kwani mtani wako jana kashindwa kutumia nafasi?
Kapata nafasi mwenyewe. Ila Msonda nani kapata nafasi Aziz Ki. Sababu ana watu. Akisema Simba ana watu kaamua, ndio maana Simba ana watu.
Ana watu kivipi mtani wako? Kwani hujamuona Stephane Aziz Ki?
Kafanya nini?
Hujamuona Pacome Zouzoua jana?
Kafanya nini kitu gani? Aziz Ki Dube.
Hujamuona Clatous Chota Chama, Prince Peme Dube?
Hakuna amefanya nini? Chama anaingia hapo goli la pili. Chama nyewe kumwona mimi kwenye faulo tu. Basi dakika 88. Chama nimeona kwenye faulo. Kacheza nini?
Malengo ya watani zako Yanga ni kufika hatua ya fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika au kulileta kombe kabisa hapa. Kwa mujibu wa mashabiki wao wanavyozungumza. Wewe kwa mechi jana ulivyoiona unahisi anaweza akatoboa kwanza kwenye hatua hii ya makundi?
Ili swali kwa siku nikwambia pale Mwembe Simba. Yanga akiingia fainali uje uchukue milioni 5.
Nije?
Uje uchukue milioni 5. Sasa unarudisha tena mara pili. Pale tuko pale Mwembe Simba pale.
Sema sasa niambie.
Nilikwambia hivi, Yanga akiingia fainali uje uchukue milioni 5. Milioni 5. Uje uchukue milioni 5 Yanga akiingia fainali.
Utaenda kuchukua kausha damu au unaenda kuchukua benki?
Nilikwambia hivi, Yanga akiingia fainali uje kuchukua milioni 5 akiingia fainali. Sababu swali hii ni mara pili nikwambia Yanga akiingia fainali.
Jioni kwanza hiyo hela itatokea kwenye kausha damu au utaenda kuuza shamba la urithi?
Nilikwambia hivi, hela ipo itapatikana, nishaiandaa.
Iko wapi?
Sinakwambia siku ipo kuna benki NBC.
Usije tukatafutana.
Hakuna. Yanga hizi kuingia fainali, akiingia fainali uje uchukue milioni 5.
Shahidi mzee Malinyi.
Nasikia sikia kwa swali hilo kama Yanga hizi kuingia fainali.
Na mimi naitunza hii clip.
Wewe tunza, usifute. Yanga hizi kuingia fainali chono hii.
Wananchi hawafiki fainali.
Hawezi bana, nikwambia hivi, hawezi hata timu kuingia fainali. Kwenye kundi mpaka sasa ndio wa mwisho. Kwenye kundi mpaka sasa ndio wa mwisho. Ana 0 yeye. Mwenzake ana pointi moja moja. Mazembe na moja, Musiaja na pointi moja. Yeye hana hata pointi.
Lakini ana nafasi ya kufuzu akifanya vizuri mechi zilizobakia.
Hakuna bwana, hana nafasi bwana. Tarehe 6 anacheza nani? Okene Kipte Junior anakwenda Nigeria tarehe 6. Ndio sisi Tanzania tunacheza ndani na Mwarabu. Yeye ana mtihani mkubwa sana Yanga, ana mtihani.
Shukrani sana.
Asante.